Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV, wewe ambaye uchoki kuifuatilia chaneli kubwa yenye familia kubwa ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni mote. Tayari tulikwambia tuko Uganda kutoka siku ya kwanza na bado tupo Uganda. Na leo ni siku ya mwisho ya kongamano kubwa lililoandaliwa hapa Uganda Kampala, katika huduma ya Kingdom Gospel Church kwa mtumishi wa Mungu ambaye ametualika kule Tanzania kuja huku Uganda Kampala kwa ajili ya kusanyiko. Mimi ni Shenya Kimario na wakati huu niko kwa ajili ya kukuletea mtu wa thamani, mtu wa muhimu ambaye atakuja kuzungumza na wewe mambo mawili matatu, na hapa hapa atajitambulisha alikuwa nani na akifanya nini na kwa nini tumemwalika kwenye chaneli yetu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana, asante sana.
Pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Natamani ujitambulishe, wewe ni nani, umetokea wapi?
Mi naitwa Mchungaji Jeni Kakete kutoka hapa Uganda.
Ndio. But original.
Originally natoka Tanzania, Mwanza.
Ndio, na tunatamani tujue wewe ulikuwa nani katika ibada zetu.
Katika ibada hizi nimepewa neema ya kumkarimu nabii.
Ndio. Ukisema kukarimu watu wengi hawatakuelewa vizuri, naomba uweke Kiswahili.
Kukalimani, ni kukalimani, samahani, Kiswahili saa nyingine kinatereza.
Ndio.
Nilikuwa mkalimani wa mheshimiwa nabii mtumishi wa Mungu, na nimepata neema ya ajabu kuhudumu pamoja naye.
Ndio. Amina. Natamani uwaambie watazamaji wa Maachilio Online TV, huenda kwa wengi watakuwa wana maswali mengi, imekuwaje wewe kupata hiyo neema ya kumkalimani mtumishi wa Mungu na wakati kuna wakalimani wengine, na hii neema inaonekana imekudondokea kwa uzuri, maana hata alikuwa akizungumza habari hizo.
Nashukuru sana Mungu. Siwezi kusema mengi, lakini ni kwa neema. Lakini kitu kimoja tu mimi nakijua, neema inakutana na aliyejiandaa.
Yes.
Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini Mungu ndo huwa anatimiza mengine.
Ndiyo.
Mungu amenipa tu kibali na neema kuweza kumkalimani mtumishi wa Mungu, si kwa uwezo wangu.
Na kumkalimani nabii sio kitu rahisi. Kuhudumu pamoja na nabii sio kama kuhudumu pamoja na mchungaji, ni kazi ngumu, inakuhitaji uwe roni. Na tunatamani umzungumzie mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga. Nabii Uswege Mwaigaga ni mtu wa namna gani kwa hizi siku ambazo Mungu amekupa kibali cha wewe kuhudumu naye pamoja?
Nabii Uswege Mwaigaga ni mtu wa kipekee. Kitu cha kwanza nimepata nafasi ya kuwa naye kwenye counseling wakati anawaombea watu mmoja mmoja mmoja. Niliona kitu cha ajabu ambacho nimekuwa nimekikosa kukiona kwa muda mrefu, kwamba anaweza akamhudumia mtu mmoja, akampa muda wa kutosha, akaongea naye, akamfundisha neno la Mungu, akahakikisha ameelewa, sio kumwekea tu mikono. Kwa ujumla anapenda watu wa Mungu na ni mkarimu sana. Akisha kaa kwenye sehemu ya utumishi, akikaa kuhudumia mtu ni tofauti kabisa na ninachokiona nje. Yaani ni baba, ni mzazi, ana upendo.
Wow.
Yeah.
Na huyo ni mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga. Hawa watu wanamzungumzia vema. Ni ukweli Uganda wamebarikiwa. Mtumishi wa Mungu amekuwa kutoka alfajiri ya mapema mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia mtu mmoja mmoja, na mkalimani wetu ndo alikuwa akimkalimani kwa wale watu, na ameshuhudia mwenyewe yale aliyoyaona kule ndani. Na je, unapenda kuambia nini wanaoitazama Maachilio Online TV wakati huu juu ya habari ya kuamini huduma za kinabii, maana imekuwa changamoto kwa watu wengi kuamini hizo huduma?
Napenda kuambia kwamba Elia alivyokimbia kipindi kile cha Jezebel, alisema kwamba alivyokutana na Mungu akasema, Mungu, manabii wote wameuawa, nimebaki mimi peke yangu. Mungu akamwambia bado nina wengine 7,000.
Yes.
Bado kuna manabii ambao Mungu anawatumia.
Yeah, sure.
Nimeona uwepo wa Mungu ndani ya huyu mtumishi. Siwezi kuongea mengi, lakini nilichokiona ni Bwana, ni Mungu.
Amina.
Kwa hiyo manabii bado wapo.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, wewe ambaye utapata neema na kibali kuangalia kipindi hichi, manabii bado wapo.
Bado wapo.
Bado wapo na wanatenda vile vile.
Bado wapo. Na wanatenda kama Mungu anavyotaka.
Yes.
Hatuwezi kusema kwamba 100% kwa sababu sisi ni wanadamu hatujui, lakini ninasema hivi kwa kushuhudia mimi mwenyewe na roho yangu na macho yangu, manabii wa kweli bado wapo ambao Mungu anawatumia na wanamsikiliza Mungu.
Amina. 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 Mtazamaji wa Maachilio Online TV, Bado tupo na wewe mpaka tamati. Asante mtumishi wa Mungu kwa muda wako na tunashukuru sana kwa wewe kukubali.
Nashukuru sana, nashukuru sana kunialika, nashukuru kwa muda huu kwamba tumeweza kuonana.
Yes.
Na ninaamini siku moja nitakuja Dar es Salaam.
Karibu sana.
Amina, asante sana.
Amina, asante. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tupo na watumishi wengine na utakwenda kuwasikia wengi. Baki hapo hapo na usiondoke.